Sisi mchezaji yule tunamtegemezi kwetu. Na ina maana leo kapewa ile timu, ina maana leo ndo leo kabisa ile timu. Timu ana siku takriban siku ngapi ana ile timu? Mwalimu atufanyie hesabu ya mtu ambaye sisi tunajua kabisa kuna kitu anatusaidia. Leo mwalimu anamfanyia hesabu Chama dakika 30, Chama mechi namba 6, Chama atashindwa kuperform. Chama huyu unajua wewe, Chama ninamjua mimi.
Chama angepewa kadi nyekundu. Angetoka Chama. Angepewa kadi nyekundu ungefanyaje?
Sababu ipi ya kumfanya Chama apewe kadi nyekundu?
Amecheza rafu,
Ana sababu gani? Ana sababu gani kufanya Chama apewe kadi nyekundu? Anahisi Chama sababu hii amefanya kadi nyekundu. Eh bwana, tunatofautiana kwa sababu akili hazifanani. Chama kila siku sisi tunamuimba Chama. Sio mimi, sio wewe na kila mtu. Chama kwenye Simba ni mtu mkubwa, ni mtu muhimu. Umeelewa? Chama unamtoa dakika 30 mechi namba 6, yani Chama kashindwa kuperform mechi namba 6. Chama muda wote na saa yote anafanya kazi. Na ndio maana tumeona wale Tanzania hii hakuna mchezaji kama Chama, yani kubali kataa. Chama hakuna mchezaji kama Chama Tanzania hii. Yani vilabu yote unavyojua wewe. Lakini leo hii
Lakini wachezaji toka mwanzo walikuwa kama wako kwenye morali. Ukizungumzia wachezaji wote.
Hakuwa na morali wachezaji wote karibu, si ndio? Lakini majibu ya Chama yatapatikana muda wote na saa yote. Ndani ya dakika 90 za Chama ni muhimu kuliko mtu mwingine yote ndani ya Simba.
Kama mchezaji ana
Vibaya mno, katukosea na katukosea sisi na Chama na Simba Sports Club. Kwa sababu Umeona Mbeya City wamecheza mpaka Mbeya City, si leo tunaambulia goli ya 3-2 Chama akiwepo uwanjani.
kakosea wewe. Ndio.
Njoo tuongee hapa.
Malizika, Simba anapata ushindi mabao 3-2. Wana Simba, ushindi wa leo ambao mmeupata, wanakuambia ni ushindi mgumu kweli kweli, mlikuwa kwenye pressure kweli kweli. Unazungumziaje ushindi huu wa leo?
Kwanza mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mpira umeisha salama. Lakini mpira ni dakika 90. Wanaocheza ni wachezaji ambao wanakula, tena wanaume wenye nguvu zao. Hata kwa matokeo tuliyopata sisi tunamshukuru Mungu. Napenda tu niwaambie wana Simba na niwatoe hofu. Hatuna kikosi kibaya. Hatuna makocha wabaya. Lazima ifike mahali tuongee mpira, tusiongee taarabu. Wachezaji wetu wametoka Dubai. Wamecheza mechi tarehe 13, wamecheza mechi tarehe 15, wameingia jana. Leo wanakuja kukutana na Mbeya City ambaye yuko hapa hapa nyumbani. Amefanya mazoezi akiwa nyumbani, hajacheza mechi yoyote ya kirafiki, hana jambo lolote, alafu tunapata pointi 3. Kwani tusijivunie? Na sioni sababu yoyote ya kukaa na kuwabeza wachezaji wetu tukaona kwamba eti hawakufanya vizuri. Ule ni mpira. Wachezaji wetu ilifika mahali nao pia walichoka, ni binadamu. Kwa kikubwa sisi ni pointi 3. Aina ya mchezo tuliocheza tuwaachie wenyewe wachezaji, sababu Simba huwa haichezi vile. Mtu alikula 7 hapa, watu walikula 4 hapa, watu wamekula magoli mengi. Kwa nini leo tunapata ushindi huu tunataka tuibeze timu yetu? Mimi sioni sababu yoyote.
Mechi ya kwanza kwa kocha Robertinho, lakini inalawama pia baada ya Clatous Chota Chama kutoka. Hii vipi?
Kwanza labda tu niseme kitu kimoja. Tumemsajili kocha ambaye ameondoka na baadhi ya wachezaji kwenda nao Dubai. Anafahamu mifumo ya wachezaji ambao walikuwa nao huko Dubai. Alafu Chama ni mchezaji naye pia ni binadamu. Kuna wakati kocha anaona ili mechi ya leo Chama haimfit, kwa nini asimbadilishe? Nini maana ya kikosi kipana? Ni kweli Chama mchezaji wetu mzuri, lakini maana ya kikosi kipana, kila mchezaji ana nafasi kuichezea Simba. Ndio maana ametolewa Chama na bado matokeo pia yakapatikana. Mapungufu ni sehemu ya maisha. Mapungufu ni sehemu ya mpira. Haina sababu ya kumbeza kocha wetu. Wana Simba, tujaribu kuwavumilia makocha wetu ili wachezaji wetu waishi kwenye mifumo ya mwalimu wetu. Tunataka tufike mbali, kwani tusimvumilie mwalimu? Hii ndio mechi yake ya kwanza. Ukiacha hizo mechi za kirafiki ambazo sisi hatuzihesabii. Tunahesabu mechi yetu ya kwanza kwenye ligi ya NBC. Na bado pia amefanya vizuri. Kumbadilisha Chama isiwe sababu ya sisi mashabiki kutaka kuongea na kuona kocha wetu hafai. Sio kweli. Robertinho ni kocha ambaye anafaa na anatupeleka sisi wana Simba kwenye nchi ya ahadi.
Tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa klabu ya soka ya Simba Sports Club na naona umevaa fulana ambayo imeandikwa chagua Asha Baraka.
Yes.
Nafasi ya ujumbe. Tunaelekea sasa kwenye uchaguzi mkuu wa klabu.
Kwanza nilipenda niwasihi wanachama na wapenzi wa Simba. Tunajenga nyumba hii moja. Haina sababu ya kugombania fito. Asha Baraka ni mgombea ambaye anagombea nafasi ya ujumbe kwa sehemu ya wanawake. Mafanikio yake tumeyaona. Tumesimama naye kwenye Simba Queens. Leo mafanikio ya Simba Queens usipomtaja Asha Baraka unakuwa unamkosea. Kwa nini tusiende na Asha Baraka? Si mnadi, Simpendelei, lakini nataka niwaambie wana Simba, chagueni kiongozi ambaye atakwenda kwa mafanikio timu yetu ya wanawake, na ndio maana mimi ninakwenda na Asha Baraka. Yes.
Asha Baraka, mna imani naye wana Simba kama anaweza kuwafikisha katika sehemu ya ahadi ambayo wana Simba wengi wanaitaka?
Asha Baraka tuna imani naye 100%. Ametupeleka Simba Queens CECAFA, ameipeleka Simba Queens nanili klabu bingwa ya wanawake Afrika, na bado pia hatukufanya vibaya. Kwa hiyo tuna imani na Asha Baraka, hatuna wasiwasi naye. Ninachoomba tu wa ndugu wagombea na ambao wanagombea nafasi zote zile za uongozi, haina sababu ya kumchafua mgombea mwenzako. Pambana na sera zako, eleza sera zako, tuambie utaifanyia nini Simba. Asha Baraka mafanikio yake yameshaonekana, amekuwa ni mjumbe wa bodi kwa wanawake kwa miaka mingapi? Ameifanyia Simba mangapi? Simba Queens leo tunapata mafanikio. Simba Queens sio level ya wachezaji wa Kitanzania, hapa ni basi tu. Nilishawahi kusema kwamba Simba Queens ni level ya Yanga, watu wakanikatalia. Lakini mafanikio ya Simba Queens mpaka nafikia kuwa level ya Yanga, nyuma yake kuna Asha Baraka ndio mlezi wao. Kwa kweli mimi sina la kuongea zaidi ya kusema wagombea tusichafuane, eleza sera zako tukuelewe. Sera za Asha Baraka zinajitosheleza. Zinajitosheleza kwa mafanikio ya Simba Queens. Ndio maana mimi leo naweza kumvaa Asha Baraka nikapita mahali popote pale, alafu no doubt. Yes.
Bwana, shukrani sana, ni shabiki wa Simba huyo anakuambia no doubt kwa Asha Baraka. Mwana Simba, mmetoka kwenye mechi.
Kwa kweli mpira nimeona sio mbaya sana, ila kuna shida. Unajua timu imerudi jana kutoka safari, imefika leo. Na mimi nilitegemea kwa sababu wamekaa na timu kwa muda mrefu. Hasa mwalimu msaidizi Juma Mgunda amekuja mgeni. Na yeye ndo akumpa maelekezo mgeni. Na kwa kweli mimi nimeshindwa kuelewa ni kwa nini wamepangwa mabeki wawili wote ambapo wote ni wazito. Otara mzito, Onyango mzito. Sielewi shida Kennedy Juma iko wapi? Kwa sababu libero wetu wa maana ameumia, Enoch Inonga. Ni maana ameumia, ni injury. Na wanaona. Na mimi nashindwa kuelewa. Hebu can you imagine? Ingizingozika dakika kidogo pale ilikuwa ni mtihani.
Unaonaje kosa ambalo alolifanya Aishi Manula?
Ile ni kosa la pili anarudia. Katika ligi ni kosa la pili.
Mechi ya Tanzania Prison nakumbuka kosa ni kama hili.
Ndio nimekwambia ni mechi ya pili anarudia tatizo kama hili. Hili sasa ni kazi ya mwalimu wa makipa. Aseme naye, aangalie tatizo liko wapi. Shida ni nini? Kwa nini golikipa wa kimataifa kama wewe unakuja kufanya makosa ambayo kama haya yanajirudia rudia? Alikuwa na tatizo la magoli ya mbali. Sasa kidogo ajirekebisha. Sasa makosa yanarudi kila siku haya haya. Ni sijui niseme ni usini tayari umemzidi au ni nini? Ifike sehemu sasa ajitambue.
Sabu ya kocha Robertinho kumtoa Chama kumuingiza Sakho. Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba kama vile waliibeza ile sabu, lakini mwisho wa siku Sakho aliipa kile ambacho kocha kumuingiza ndani ya kikosi cha Simba. Wewe kwanza unaizungumzaje ile hesabu ya Sakho na Chama?
Mimi naamini kuna hitilafu, si bure. Si bure.
Hitilafu iko wapi labda?
Iko shida labda. Lazima Chama atakuwa ni injury. Lazima atakuwa ameumia, sio bure.
Lakini mchezo ulikuwa ni mgumu sana mpaka kocha kusababisha Chama amtoe nje.
Mwalimu yeye ndio anategemea, yeye ndio ameona, yeye ndio mwalimu. Siwezi kwa hilo kwa siwezi kumuingilia sana. Ila yeye anaelewa nini ambacho kinaendelea. Ila kuna mistake alifanya mwalimu kama mwalimu, kama binadamu, double striker. Boko, Kiombo pale tulipoteza information yetu. Kwa sababu unakuta wale madogo na wanapiga mpira mwingi. Wanaingia katika njia, wanakaba njia. Inafika sehemu sasa double striker ina maana tumepunguza timu. Wale wakabi. Inakuwa ni shida. Ndio maana ukaona wale wametawala sana katikati. Lakini bado kubaka long striker mmoja umeona timu imeweza kuperform and then magoli yamepatikana. Ndio.
Mchezo wa kipindi ambacho tunachoenda kwenda huko mbele, unaiona Simba kupambana kuweza kuchukua taji msimu huu?
Vibaya. Kasi bado ni kubwa, ushindani bado upo.
Kwa kikosi hiki?
Nakwambia ushindani upo na kuna wachezaji wameongeza wapya. Hawajakutana na wenzake. Wakikaa kambini mambo yatakwenda mwendo mdundo tu.
Kuna kipindi ulishai kuwaza hivi pengo la Moses Phiri?
Kwa mchezaji of course inatokea. Hakuna mchezaji duniani asiyeumia. Hakuna mchezaji duniani asiyeumia, hakuna. Hakuna. Injury kwa mchezaji ni kitu cha kawaida na tutegemee vitu kama vinakuwepo. Ndio maana nataka timu iwe na substitution ya maana.
Tuendelee kumpa muda kocha?
Of course. Sababu ndio game ya kwanza hii. Huwezi kumjudge mtu kwa game ya kwanza.
Neno lako moja kwa mashabiki wa Simba ambao walikuwa wanambeza kocha Robertinho.
Hapo of course mshabiki siku zote anapenda furaha. Anapenda taharuki, anapenda furaha, akifika sehemu amezidiwa lazima atasema ile matokeo yakitokea anarudi katika furaha yake. Mshabiki mambo yake ni mawili. Kushangilia na kuzomea. Basi haona kingine.
Shukrani.
Okay.
Na wachezaji pale.